Kabla ya mchezo huu kuanza, na timu ya Jamus ndio ambao wanakwenda kugonga mikono kuashiria mambo ni fair play, lakini nao timu ya Jamhuri wanakwenda kuigonga gonga mikono ya waamuzi na kupeana peana salamu. Mabedi Simba anazungumza zungumza na team captain wa timu ya Jamus, wanamwomba Mungu. Vikosi kwa timu hizi mbili, mfumo kwa upande wa timu ya Jamhuri ni 4-3-3. Nasir Khamis namuona kwenye kwa upande wa timu ya Jamus nao mfumo ni 4-4-2. Anakwenda kupiga kipenga kuanza dakika hizi za kwanza. Tuangalie basi shughuli itakavyokwenda kuwa, nini ambacho kitakwenda kutokea. Si timu ambazo zina wachezaji ambao wana quality kubwa, lakini ni timu ambazo viungo vyao vinafanana. Chukua mpira ule pale, haya imewekwa pasi katika njia ile. Omar Michael eka chini chini, haya imesuswa moja ile pale kwenda juu. Ni shuti ambalo limeshindwa kulenga lango kabisa. Tazama pasi ilivyosuswa na Ebone Malish. Haya, tuangalie kona hiyo. Ingizwa ndani kule, nafasi nzuri ile pale, kona. Haya, yuko nao mpira ile pale, Revocatus Patrick ingiza ndani kule, mlinda mlango ametokea katika nafasi, ameiondosha ile pale, bado tena fanya kazi nzuri kabisa mlinzi wa kati. Tazama mpira ulivyoekwa ndani na safu ya ulinzi imekuwa imara. Ilikuwa ni nafasi nzuri tu kwa timu ya Jamhuri walao kuandika bao la kwanza. Ametoa sadaka ile, tuangalie nafasi nzuri hapo kwa Jamhuri, lakini ameshindwa kuitumia. Katikati. Haya, amewini mpira vizuri kabisa ile pale, Amesaid Amos Said ameweka pasi katika njia. Tuangalie ingizo cross ile pale, shindwa kuitumia, bado nafasi tena. Pangua mlinda mlango. Haya, tazama mpira ule pale ulivyoingia katika heka heka na papatu papatu, naambiwa umeshaotea. Tazama mpira ulivyopigwa ile, lakini line tu ametafsiri ni offside. Wakati jaribu kuingia nayo, Yusuf tena pembeni, cross tamu, Yusuf Mursal ashindwa kuingiza mpira kwenye kimia. Cross tamu ambao ameshindwa kuiunganisha ile pale, ndio ambayo imelifanya lango la timu hiyo Jamhuri lizidi kwa salama. Na dakika zote kuanzia sasa, dakika 45 za kwanza zimetamatishwa na Mohamed Simba. Shughuli ni moja, shughuli ni bila bila. Leo hakuanza katika mchezo huu Suleiman Nasor Said. Mabadiliko mawili kwa upande wa timu ya Jamus, lakini mabadiliko moja tu ndio ambalo limefanywa kwa upande wa timu hii ya Jamhuri. Inawezekana leo mpango mkakati wa mwalimu. Haya, nafasi nzuri ile pale, ametangulia timu ya Jamhuri. Makosa mlinda mlango Marco Michael yanayotanguliza timu ya Jamhuri. Abdillah Ramadhani Salima alipewa boko lile, basi shughuli yake ilikuwa ni rahisi, ni kuila tu. Angalia makosa mlinda mlango ile pale, afanye nini hapa Abdillah Ramadhani Salim zaidi ya kuweka tu mpira kwenye kimia? Boko lile mlinda mlango amelitoa, ametoa sadaka na watu wameipokea. Haya, katika njia Yusuf Mursala, Yusuf Mursala kataa mlinda mlango. Yusuf Mursala amewekewa pasi katika eneo, walifanya lango leo salama. Angalia nafasi ile ambayo Yusuf Mursala aliipata, alijaribu kumchungulia mlinda mlango.
Imewekwa cross ndani, mlinda mlango ameucheza mpira vizuri. Amepinda mtu vizuri kabisa. Ameingia nayo ndani kule. Amepiga chini chini, mlinda mlango ameipangua. Haya, nafasi nyingine tena. Ni yule yule Abdillah Ramadhani Salim anakwenda kuiandikia timu ya Jamhuri bao la pili. Kashindwa kupangua vizuri, ikawa ni second ball tamu kwa Abdillah Ramadhani. Ni vile vile tu magoli mepesi kabisa, timu ya Jamus wamekuwa wanafungwa 2-0, 2-0, Jamhuri 2, Jamus 0. Benchi la ufundi pia limefurahi kweli kweli, lakini baadhi ya mashabiki wa timu ya Simba nao tayari wako uwanjani. Imewekwa refu pia, mlinda mlango ametokea, bado makosa ni yale yale. Imewekwa tena nafasi kwake Abdullah, ameiset pembeni kule, imepigwa mguu wa kushoto, mlinda mlango mpira ule pale ameucheza kona. Tazama nafasi sasa, amekuwa mwiba kweli kweli Kelebe. Kipindi cha kwanza walao walikuwa wanacheza wanaonana, mipango haikuwa mizuri sana, lakini ndivyo hivyo. Eka ndani cross, Manisha Ndongele pale, mwamuzi anasema ni offside. Angalia Ndongele iliyopigwa, imewekwa mbele kule. Haya, tuangalie nafasi hiyo. Ni Zamo Jamus. Eboni Malishi ingiza cross ndani kule. Imeuma kichwa tena. Oh, bao la kwanza. Bao la kwanza na kwenda kuliandika timu ya Jamus. Bao la kufuta machozi. Imekwenda kuwacheza wale walinzi wa timu ya Jamhuri, lakini pia maamuzi kwa mlinda mlango alikuwa magumu. Tazama, hapakuwa na mawasiliano mazuri baina ya Ikram na mlinda mlango, ndio makosa ambayo ameyatenda pia na kulifanya. Bado mali haijatoka. Haya, Bekelebe balili upande wa pili ule pale, Suleiman pango wa mlinda mlango, kona. Ni mwepesi kwenye kuzuiazuia hasa mashuti yale ambayo ana nguvu. Na dakika 90 za mchezo zimetamatika. Timu ya Jamhuri wanatoka na ushindi wa mabao 2-1. Full time, Jamhuri 2, Jamus 1. Hadi wakati ujao, bye bye.